Ni matumaini yangu kwamba ni mzima buheri wa afya wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Kama ambavyo tunajua story pia zipo na zitaendelea kuwepo, hususani kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kutokea kule Kongo kati ya Simba Sports Club pamoja na klabu ya AS Vita ambayo basi inapatikana kule DR Congo. Tuliona kitu ambacho kilitokea, basi pia wanasimba walio wengi waliweza kufurahia sana kitu ambacho kilitokea. Basi unaambiwa kwamba yule mfungaji pekee wa bao la Simba Sports Club katika ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita, Mkongomani Papa Chris Mutshimba Mugalu ameibuka na kutamba kuwa lazima kitaeleweka msimu huu katika michuano hiyo inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF. Mkongomani huyo bao lake la penalty dakika ya 60 lilitosha basi kuipa ushindi Simba Sport Club ugenini katika mchezo uliochezwa Ijumaa iliyopita nchini DR Congo ukiwa ni wa kundi A. Akizungumza na Dream Online TV, Mugalu alisema malengo walioweka katika michuano hiyo ni kuhakikisha kwamba wanashinda michezo yote kwa kuanzia ugenini hadi nyumbani. Mugalu alisema kuwa kikubwa wanahitaji pointi zote 18 katika michezo 6 watakayoicheza ya hatua hiyo nyumbani na ugenini katika kundi A lenye timu za Al Ahly, Al Merrikh na AS Vita. Aliongeza kuwa kikubwa wamedhamiria kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya msimu uliopita kushindwa kufika huko. Bado tuna kibarua kigumu kiukweli katika kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii. Kikubwa tunachotakiwa ni kujipanga ili kutimiza malengo yetu. Siyo kazi rahisi kwetu, lakini kwa malengo tuliyopanga msimu huu ni kuhakikisha tunashinda michezo yote ya ugenini kama tulivyoanza dhidi ya Vita. Kama tukipata matokeo mazuri ya ugenini, ninaamini nyumbani tutakuwa na kazi rahisi kwa kuutumia vyema uwanja wetu wa nyumbani. Hayo aliyasema Mkongomani ambaye alifanya kile alichokifanya kule kwa Kongo mara baada ya kuipa Simba ushindi wa bao 1-0 kwa kupitia mkwaju wa penalty. Ametoa hayo na wenyewe wana kiu ya kupata takribani pointi zote 18 ambazo watashuka dimbani na michezo takribani 6. Mchezo wa kwanza wamekwisha kuupiga huo dhidi ya AS Vita na tulipata kushuhudia ulikuwa ni mchezo ambao ni mgumu kweli kweli. Sasa nia na malengo yao wameyaelekeza pia katika michezo inayofuata, na yote kwa yote wanasema kwamba wanahitaji basi ushindi katika kuhakikisha wanafika hatua ya robo fainali, na ili wabahatike ama waweze kufika katika hatua hizo ni kuhakikisha kwamba wanafunga katika michezo yote ambayo wamepangwa katika kundi A. Iyo inawezekana je katika kuhakikisha kwamba wanayafanya hayo? Pia tunaamini kwamba inawezekana. Huyo ni Papa mwenyewe napenda kumuita Papa, ni striker wa Simba Sport Club Chris Mugalu ambaye kwa sasa hivi pia wanautazamia mchezo wa Vodacom Premier League ambao unaelekea kupigwa siku ya kesho kutwa, naizungumzia Alhamisi, ambapo basi wanaenda kucheza kule Musoma dhidi Musoma Mara dhidi ya Biashara United. Biashara na yenyewe inaendelea kufanya vizuri. Tambua kwamba iko katika nafasi ya 4 msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na Simba Sport Club siku hii hapa leo jioni wameng'oa kuelekea kule Musoma na kesho wataelekea Mara kwa ajili ya siku hiyo ya Alhamisi kuweza kukipiga dhidi ya Biashara United. Lakini tukibakia hapa katika ligi ya mabingwa Afrika CAF, basi Simba Sport Club ina mchezo mbele dhidi ya Al Ahly itakaporejea hapa, itakaporejea Dar es Salaam, basi itaenda kukutana na Waarabu Al Ahly, ambapo mchezo huo utapigwa Februari 23 katika viwanja vya Benjamin William Mkapa, kwa bibi ama shamba la bibi pale, na ni machinjio ya Simba Sport Club all the time. Asipo draw atahakikisha amefunga. Kufungwa pale katika uwanja wa Taifa inakuwa gadi ngumu, lakini rekodi pia zinabadilika. Kama imeweza kubadilika kule Kongo, hata hapa Tanzania pia inawezekana, lakini japokuwa hatuombi litokee hilo. Lakini ikimalizana na Al Ahly, basi nikwambie tu tarehe 5 ya mwezi wa 3 basi Simba Sport Club ataweza kukwea pipa na kuelekea kule Morocco kwa ajili ya kwenda kukipiga dhidi ya El Merreikh, ambapo Simba Sport Club akimaliza atarejea nyumbani, na tarehe 16 ya mwezi wa 3 basi Simba Sport Club atacheza mchezo wa marudiano dhidi ya El Merreikh katika uwanja wa Mkapa. And then tarehe ya 2 ya mwezi wa 4 Simba Sport Club ataenda kukipiga na Vita. Na Vita atakuja hapa Tanzania, Simba ndiye atakaye mkaribisha. Kulipa kisasi inawezekana na ni ruhusa kabisa. Lakini pia siku ya tarehe 9 Simba atamaliza, tarehe 9 mwezi wa 4 Simba atamaliza na Al Ahly kwa kumfuata kule kwao Misri, na hapo tutajua mbivu na mbichi, nani ni nani. Na siku hii hapa ya leo saa 4 kamili za usiku basi kinaenda kueleweka. Al Ahly anamkaribisha Al Merrikh wa Arabu, wanakutana na wanafanya ya kwao katika kundi A. Pia tutapata kubadilika kwa msimamo, kwa kuwa sasa hivi Vita anafagia kule chini, Simba anapepea pale juu. Hawa wawili wanaokutana leo wapo kileleni. Endapo tu Al Ahly atashinda kwa magoli mengi zaidi, atamshusha Simba Sport Club na kuwa katika nafasi ya pili. Endapo Al Merrikh atashinda kwa magoli mengi, atamshusha Simba Sport Club. And then endapo tu watatoa sare, basi watabakia katika nafasi zao. Hicho ndicho kitu tu ambacho nimeona nikuletee, ni mwendelezo tu wa yale yote ambayo yanaendelea kuhusiana na Ligi ya Mabingwa Afrika, na nikukumbushe tu kwamba msimu wa 2019 2020 Simba hakufanya vizuri kabisa, aliishia hatua zile za awali kabisa, ambapo mchezo wa kwanza alikutana kule Zimbabwe na UD Songo, and then UD Songo na Simba wakatoka kwa sare, na wakasema wakifika hapa nyumbani ni ngumu sana kuweza kuchomoa. Walipofika nyumbani kweli UD Songo hawakufanikiwa kumfunga Simba, walitoka sare, lakini goli la ugenini kupitia kwa Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa hivi ni mchezaji wa Simba, basi liliitosha kabisa kuipeleka mbele kidogo UD Songo, japokuwa hawakusonga zaidi, lakini penalty kupitia kwa Erasto Edward Nyoni iliyosababishwa na Miraji Athumani pia haikuwa na manufaa yoyote, kwa kuwa waliruhusu basi kuweza kufungwa kwa wao goli la ugenini lililoipa tiketi ya kusonga mbele timu ya UD Songo kutokea kule Zimbabwe. Hivyo basi wamedhamiria sasa hivi kuweza kufika mbali zaidi, na kwa kweli wameweza. Walianza na Plateau United ya Nigeria, wakiwa kule kwao Nigeria. Simba Sport Club ilifanikiwa kupata ushindi ugenini Nigeria. Walipokuja hapa nyumbani basi mambo hayakuwa hivyo basi. Japokuwa goli la ugenini kule mambo yalitoka ni sare, lakini goli la ugenini kule Nigeria liliitosha Simba kusonga mbele. Walipoenda Zimbabwe kukutana na FC Platinum, Simba iliweza kufungwa mchezo wa kwanza kule ugenini, lakini walipokuja hapa nyumbani kwa Mkapa, Simba ilipiga FC Platinum takribani magoli 4. Hivyo basi tunasema tu Simba sasa hivi sio ya mchezo mchezo. Tumepata kusikia kauli ya Chris Mugalu, wana nia gani na nia yao hopes kwamba itatimia. Endelea kuifuatilia Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis.